Hatimaye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewasili nchini Ghana, ambako amesema ana matumaini na mustakabali wa bara zima la Afrika. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anatarajiwa kukutana kwa mazungumzo na rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Kamala Harris anaanza ziara yake ya wiki moja barani Afrika katika juhudi za kuboresha uhusiano kati ya nchi yake na bara hili, lakini pia kukabiliana na ushawishi wa China unaoongezeka barani Afrika. Kamala Harris akiwa ameambatana na mumewe Doug Emhoff, Kamala Harris atazitembelea pia nchi za Tanzania, Zambia, huku akiangazia zaidi maendeleo ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na ongezeko la idadi ya vijana. Pia Rais Joe Biden anatarajiwa pia kuzunguka na kutembelea bara hili la Afrika baadaye mwaka huu. Ni taarifa kutoka huko nchini Ghana. Hatimaye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewasili mjini Accra, Ghana, ambako amesema ana matumaini na mustakabali wa bara zima la Afrika. Na rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake haiundi muungano wowote wa kijeshi na nchi ya China na kwamba nchi hizi mbili hazifichi chochote kuhusiana na ushirikiano wao wa kijeshi. Pia Vladimir Putin amesema pia mataifa magharibi yanajaribu kuunda muungano wa kitaifa, huku akishutumu nchi ya Marekani na jumuiya ya kijamii ya NATO kwa kuanza kuunda muungano mpya unaofanana na kujumuisha Ujerumani, Italia, Japani wakati wa vita kuu vya pili vya dunia. Rais Vladimir Putin na Rais wa China Xi Jinping wiki iliyopita walifanya makutano ya kilele cha kusifu kile walichokitaja kuwa enzi mpya ya uhusiano wa kuahidi kuimarisha ushirikiano wao wa kivita. Hayo yanajiri wakati Urusi inajitahidi kupiga hatua katika vita vyake dhidi ya nchi ya Ukraine. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake haiundi muungano wowote wa kijeshi na China na kwamba nchi zote mbili hazifichi chochote kuhusiana na ushirikiano wao wa kijeshi. Na waziri mkuu mstaafu na mwanasiasa maarufu wa Kenya ambaye aligombea pia urais wa Kenya kwenye uchaguzi uliopita, Raila Odinga, amewamwagia sifa polisi wa Tanzania kwamba wanajali utu na wana utulivu na usikivu pale wanapotekeleza majukumu yao kama ilivyo kwa polisi wa Ulaya. Akiongea kanisani wakati wa ibada iliyofanyika eneo la Embakasi, Raila Odinga amenukuliwa akisema kule Tanzania Mwalimu Nyerere aliwafundisha askari walipopata uhuru, askari wakapelekwa shule maalum kuwafanya watu kuwa binadamu, kutumia utu. Kwa hiyo kule Tanzania askari akitaka kukushika anakuambia ndugu, naomba nikushike. Ukimwambia kuna kitu unafanya, anakuambia endelea, ukimaliza anakuambia ni kosa gani ulilolifanya. Ni kama Ulaya, kama unatembea umepotea njia, unakwenda kwa polisi, unamwambia afande, unaweza kunionyesha njia kwenda sehemu? Anakuonyesha, na ukimwambia asante, anakupigia saluti. Kuja hapa kwetu Nairobi, wewe umetoka nje ya Nairobi, umekuja kwa basi, alafu haujui barabara inayoelekea Kariakoo. Uende kwa polisi umwambie afande, nimepotea, nionyeshe njia ya kwenda Kariakoo. Atakuuliza umepotea, naomba kitambulisho chako. Kitambulisho niliacha nyumbani. Anakuambia una kitambulisho, unapigwa pingu, unaenda mahabusu, kesho mahakamani unashtakiwa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye waziri mkuu mstaafu na mwanasiasa maarufu wa nchini Kenya ambaye aligombea pia urais kwenye uchaguzi uliopita, Raila Odinga, amemwagia sifa polisi wa Tanzania kwamba wanajali utu na wana utulivu na usikivu pale wanapotekeleza majukumu yao kama ilivyo kwa polisi wa Ulaya.